Amen.
Amen.
Thank you, Pastor, for praying for us.
Asante sana mchungaji kwa ajili ya maombi hayo.
Okay, we are going to start with the word of today.
Tunakwenda kuanza neno letu kwa siku ya leo.
The word of today is about patience.
Neno letu la leo linaitwa uvumilivu. Subira, uvumilivu. Subira.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we are going to see the meaning of patience,
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia maana ya neno subira,
because patience is very important in our lives.
kwa sababu uvumilivu ni kitu cha msingi katika maisha yetu.
Okay, patience is the capacity to accept or tolerate delay, problems, or suffering without becoming annoyed.
Kitu cha msingi kwamba uvumilivu ni hali, ni uwezo wa kuweza kuvumilia zile changamoto ambazo unaweza kukumbana nazo bila kumkosea Mungu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here that patience is the ability to endure temptations
Tumeona kwamba uvumilivu au subira ni namna ya kuweza kukabiliana na hayo majaribu
or different challenges that we face in life
au changamoto mbalimbali ambazo unakumbana nazo katika maisha
without leaving God or being angry at God.
bila kumwacha Mungu au kumkasirikia Mungu. Bwana apewe sifa.
Praise God. Okay. We see here that endurance or patience is something that God wants us to have,
Tunaona kwamba uvumilivu au subira ni kitu ambacho Mungu anataka tuwe nacho
so that we can be able to wait for the promises of God patiently.
ili tuweze kuweza kusubiria zile ahadi za Mungu katika hali ya uvumilivu.
Because if we are not patient, we will not even be able to wait for the coming of Christ.
Kama hatutakuwa na nguvu ya uvumilivu, kama hatutakuwa na uvumilivu, maana yake ni kwamba tafsiri ya kwamba hatutakuwa na uwezo wa kumvumilia Yesu Kristo kurudi kwake,
Because God has promised us many things in the Bible.
kwa sababu Mungu ametuahidi mambo mengi kwa mujibu wa Biblia,
But not everything that we want, it will happen according to the time that we want it to happen.
lakini sio kila kitu ambacho unakitaka kitakuja kwa matakwa yako mwenyewe.
So that's why God wants us to be patient and wait for His right time.
Ndio maana Mungu anataka tuwe na subira ili tuweze kupata kwa wakati sahihi.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, we are going to see on the Word of God on the book of Psalms.
Tunakwenda kuona neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi
Psalms chapter 27, verse 14.
sura ya 27 mstari wa 14.
Yes, you can read.
27 mstari wa 14, neno la Bwana linasema 14,
Yes. 27 verse 14.
watoto wake wakaongezeka. 14, watoto wake
No, 27 verse 14. 7 verse 14.
14. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, mngoje Bwana.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here that the Lord says, wait on the Lord, be of good courage.
Anasema kwamba Mungu anasema kwamba kitendo cha kuwa na uvumilivu ni hali ya ujasiri.
So God wants us to be patient and wait on Him.
Mungu anataka tuwe na subira na kumsubiria yeye.
Because if you're not patient, you will not be able to wait upon the promises of God.
Kwa sababu kama hatutakuwa na subira, hatutakuwa na uwezo wa kusubiria zile ahadi zake.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We're also going to read from the book of Colossians chapter 3,
Kitabu cha Wakolosai.
chapter 3, verse 12 to 15.
Wakolosai sura ya 3.
Chapter 3, verse 12 to 15.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14. Wakolosai mstari wa 12 hadi 14.
Sura ya tatu.
Sura ya 3.
Nasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshakuwa na
Wakolosai 3:12 14.
15.
12 mpaka 15. Soma Wakolosai
I will read, let me read.
Wakolosai
3:12 hadi 15.
anasema basi kwa kuwa nimekuwa mteule wa Mungu, mtakatifu wapendao Wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here God wants us to have a spirit of endurance and persistence.
Tumeona hapa kwamba jinsi Mungu anataka tuwe na roho ya uvumilivu.
Because when we are patient with one another,
Kwa sababu tunapokuwa na subira miongoni mwetu,
we will be able to live peaceful with one another.
tutaweza kuishi kwa amani.
Because not everyone will do everything according to how you want.
Kwa sababu sio kila mtu ataweza kufanya kwa kadri ya matakwa yake.
Someone can do things that you don't like.
Mtu mmoja anaweza kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukipendi.
But if you are a patient person,
Lakini kama utakuwa ni mtu mwenye subira,
you will be able to tell that person in a peaceful way.
utaweza kumwambia mtu katika njia ya amani.
So you will be able to avoid conflicts.
Na hivyo utaweza kuepuka migogoro.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we are going to see the importance of being a patient person.
Tunakwenda kuangalia umuhimu wa kuwa mtu wa subira. Mrs. Daniel, please you may move forward because you can able to help us to read.
Okay, the first importance is it helps us to have personal growth.
Faida ya kwanza inamwezesha mtu kuweza kukua.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
If you are a patient person, you will be able to overcome many obstacles in life.
Kama utakuwa ni mtu mwenye subira, utakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali, vizuizi mbalimbali katika maisha.
So if you are able to overcome various obstacles, that will help you to have personal growth economically, even spiritually.
Hivyo kama utakuwa na uwezo wa kuweza kuvumilia, kuwa mvumilivu, hiyo itaweza kusaidia uweze kukua kiuchumi, lakini pia kiroho.
Because you'll be able to take your decisions calmly.
Kwa sababu utaweza kuchukua maamuzi yako yanayokuja kwa busara.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, another thing is you'll be able to have a good relationship with people, such as maybe family members, fellow Christians.
Jambo la pili, itakusaidia uwe na mahusiano mazuri. Kwa mfano labda wanafamilia au wanajamii ambao unaabudu nao.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, I will read here from Colossians chapter 3, verse 8.
Wakolosai 3 mstari wa 8
It says, "But now you yourselves are to put all of this anger, wrath, and malice, blasphemy, and filthy language out of your mouth."
inasema, Amen. Ruth, you may read in Swahili please.
Inasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na makutano na matusi vinywani mwenu.
Amen.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see that here, if you are a patient person, you will not use abusive language to other people.
Hiyo inaonyesha wazi kwamba utakuwa mtu ambaye wewe ni mvumilivu, hautaweza kutumia lugha za maudhi, lugha za matusi.
So you'll be able to talk with people calmly.
Utaweza kuongea na watu kwa unyenyekevu mkubwa,
And you'll think before you speak what you want to say.
na utaweza kufikiria kabla ya kusema kile ambacho unataka kusema.
So that will help you to have good relationship with people in your society or in your family.
Na hiyo itaweza kusaidia uwe na mahusiano mazuri na watu wako katika familia au katika jamii ambayo unaishi.
We can see example maybe like people maybe in marriage.
Kwa mfano, utaweza kuona watu ambao wako katika ndoa.
If you are not being able to be patient with your partner,
Kama utakuwa na uvumilivu na mwenza wako,
it will be very easy to enter into various conflicts.
na wewe utaweza kuingia, itakuwa ni rahisi sana kuingia katika mgogoro na huyo mwenza wako.
But if you are a very patient person,
Kama utakuwa mtu mwenye subira,
then you will have a peaceful life in your family.
utakuwa na maisha yenye amani katika familia yako.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see that their patience is very important in our everyday life.
Kwa hiyo hapo tunaweza kuona kwamba uvumilivu ni kitu cha msingi katika maisha yetu ya kila siku.
Okay. Another thing, if you're a patient person, you will be able to succeed in your workplace.
Lakini pia jambo la tatu, ukiwa mtu mwenye subira utakuwa na mafanikio katika eneo lako la kazi.
Because sometimes you can be dealing with very tough bosses.
Kwa mfano, unaweza kukaribiana na bwana mkubwa ambaye kwa kweli wa changamoto.
There are some leaders who are very harsh and they may have bad language.
Kuna viongozi ambao kimsingi wana roho za ukatili na wanatumia lugha mbaya sana.
So if you're Not a patient worker, you enter into very many conflicts with your boss.
Kwa hiyo kama hautakuwa mfanyakazi mwenye subira, utajikuta unaingia migogoro mikubwa na wewe kiongozi wako.
But if you're a patient worker, you will know how to handle your boss.
Lakini kama utakuwa ni mfanyakazi mwenye subira, utajua namna ya kukabiliana na huyo kiongozi ambaye ni katili.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Another thing is it helps us to have a good mental health and a happy life.
Lakini pia inatusaidia tuwe na afya ya akili katika na maisha yenye furaha katika maisha yetu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
If you are a patient person,
Kama wewe ni mtu mwenye subira,
you will be a very calm person.
utakuwa ni mtu ambaye una furaha, mwenye utulivu. Yes, mwenye utulivu.
And if you're a calm person,
Na kama utakuwa ni mtu ambaye ana utulivu,
you will have a peaceful mind.
utakuwa na fikra zenye amani
And you'll end up having a happy life.
na utaishia kuwa na mtu mwenye furaha.
We are going to read from the book of Romans chapter 12, verse 12.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 12.
Yes.
Fungua hapo Rusi haraka haraka.
12:12 nasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here the word of God wants us to wait patiently
Tumeona neno la Mungu linavyotaka tusubiri kwa subira, kwa uvumilivu.
while praying to God,
Wakati tukiendelea kumuomba Mungu.
believing that God has already done it.
Amini ya kwamba Mungu ameshafanya.
So if you're a patient person and you pray and wait patiently on the Lord,
Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa uvumilivu utaomba, lakini pia utaendelea kusubiria.
so when you wait patiently on the Lord, you will have peace because you will know that God will do it.
Kwa hiyo kama utakuwa ni wewe ni mtu ambaye una subira, baada ya kuomba utaendelea kuwa na amani ukitambua kwamba Mungu atafanya,
So you have no worries in your life
au utakuwa na mashaka katika maisha yako,
because you'll be waiting patiently on the Lord.
kwa sababu utaendelea kusubiria kwa subira.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Another reason, it helps us to make better decisions.
Na hii pia faida nyingine hii inatusaidia tuweze kufanya maamuzi sahihi katika maisha yetu.
Yes. If you're a patient person,
Kama wewe ni mtu mvumilivu,
you will not make hasty decisions.
hautaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
You will not be quick to make decisions.
Hautaweza kufanya maamuzi ya haraka haraka ya kufikiria.
So you will be able to take your time and think before you decide.
Utachukua muda na kufikiria namna ya kufanya.
So if you take your time to think before you make decisions, you will make better decisions.
Kwa hiyo kama utachukua muda kufikiria, utachukua maamuzi ambayo ni sahihi.
So we have to be very patient people in our life before we make any decisions,
Kwa hiyo tunatakiwa tu watu wenye subira katika maisha yetu kabla ya kufanya maamuzi yote yale,
so that we can be able to make better decisions in our life.
ili tuweze kuwa na uamuzi sahihi, kufanya maamuzi sahihi katika maisha yetu.
So from here we are going to read in the book of Proverbs,
Kwa hiyo hapo tunaenda kusoma kitabu cha Mithali mstari wa 15,
chapter 15, verse 18. Chapter 15, verse 18.
alafu sura ya 15 mstari wa 8. Is it?
Mstari wa 18.
Yes.
18.
18, mstari wa 18.
15:18.
Yes.
Yes.
15, 18.
Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We see that someone who has no temper,
Mtu ambaye hana hasira,
it means he is a patient person.
kwa sababu huyo inamaanisha kwamba huyo ni mtu ambaye ni mvumilivu.
It means this person will be able to avoid conflict in the society.
Mtu huyu ataweza kukabiliana, kuzuia na migogoro katika jamii.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, another reason, it helps us to trust and wait upon the promises of God.
Na hii inatusaidia, faida ya pili inatusaidia kuamini na kusubiria kulingana na ahadi za Mungu.
We are going to read from the book of Matthew chapter 24, verse 13.
Book what?
Matthew
Matthew, kitabu cha Mathayo
chapter 24, verse 13.
24 mstari wa 24 alafu mstari wa 15, 15, 24, 15, 13.
13, 13.
Ruth, please stand up and read.
Unasema, lakini Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Praise God. So we see here God says that whoever will endure till the end is the one who will be saved.
Bwana apewe sifa. Mtu ambaye atavumilia mwanzo mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
So we see God wants us to be patient people and be able to endure while waiting for Him.
Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwe watu wenye subira.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
If we are not able to endure various challenges that we face in life
Kwa hiyo kama tutaweza kuwa wavumilivu katika changamoto ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu mpaka mwisho,
until the end, we will not be able to see the kingdom of God.
hatutakuwa na uwezo wa kuuona au kuurithi ufalme wa Mungu.
Because God wants people who will be able to endure everything until the end.
Mungu anataka yule ambaye ana subira, ambaye ni mvumilivu mwanzo mpaka mwisho.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We are also going to read from the book of Galatians chapter 6 verse 9.
Kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 9.
Yes.
6:9 wa Galatia. Stand up, Ruth. 6:9 wa Galatia.
Inasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Praise God.
Amen.
So we see how God wants us to endure or persist in doing good to other people.
Ya, unaona Mungu anavyotaka tuendelee kuwa wavumilivu na kutenda yaliyo mema kwa watu wengine.
Even if they do wrong things to us. Even if they do wrong things to us,
Hata kama wanafanya yale ambayo ni mabaya kwetu,
we have to be patient with them.
tunatakiwa tuendelee kuwa wavumilivu kwao.
We are not supposed to pay back what they did to us.
Hatutakiwi kuwatendea mabaya kwa sababu wenyewe wametutendea mabaya.
Because we know that God wants us to be patient people and live by example.
Kwa sababu Mungu anataka tuendelee kuwa wavumilivu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We are also going to read from the book of Psalms chapter 37, verse 7.
Kitabu Zaburi sura 27,
Verse 37.
37:7. Zaburi 37:7. Ruth, you may help us to read. 37:7 Zaburi.
Nasema, kaeni kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
You say, rest in the Lord and wait patiently for Him.
Yes.
This is the English version, like, rest in the Lord and wait patiently for Him. So we see here God wants us to wait patiently for Him.
Yeah, tunaona jinsi ambavyo Mungu anataka tuendelee kuwa na subira kwake.
Because God has great promises for us.
Kwa sababu Mungu ana ahadi kubwa kwetu.
So if we are people with patience,
Kwa hiyo kama tutakuwa watu wenye subira,
we will be able to wait patiently on the promises of God.
tutaendelea kuwa na subira katika ahadi ambazo Mungu ametupa.
Praise God. So if God has said that He will heal us, we have to wait patiently for Him to heal us.
Bwana apewe sifa. Mungu atatuponya, niseme. Tunatakiwa tuendelee kusubiri ili aweze kutuponya.
If God has said that He will bless us,
Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba atatubariki,
we have to pray and wait patiently for Him to do it.
tunatakiwa tuendelee kuomba na kusubiria ili aweze kufanya.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
May God help us to have patience in our life.
Mungu atusaidie tuweze kuwa na subira.
So here we're going to look on the examples of people who were patient in the Bible.
Tunakwenda kuona watu mbalimbali ambao walikuwa ni wavumilivu katika maisha yao.
We are going to see someone called Job.
Tunaenda kuona mfano Ayubu.
We see Job passed through various tribulations in his life.
Tumemwona Ayubu akipitia katika majaribu mbalimbali katika maisha yake.
He lost all his children and all his properties,
Alipoteza watoto wake na mali zake zote,
even his health.
hata afya yake.
But we saw that he persisted and he waited patiently on the Lord.
Lakini tuliweza kuona jinsi ambavyo aliweza kuvumilia kwa ajili ya Mungu kwenda kumtumikia.
Even when his wife told him to curse God,
Hata mke wake alimwambia amkufuru Mungu, lakini hakufanya.
but he did not do it because he believed in God whom he served.
Lakini alimwamini Mungu aliyemuokoa.
And he waited patiently on God to heal him.
Na subiria Mungu kwa uvumilivu ili aweze kuponya.
We see at the end that God blessed him twice.
Tumeona mwisho wa mambo yote Mungu aliweza kumbariki mara mbili.
So this is a message that God teaches us to be patient on the Lord. Even when we are passing through hard times, we have to wait patiently on the Lord.
Huu ni ujumbe halisi ya kwamba tunatakiwa tumsubirie Mungu kwa uvumilivu.
Because when we wait patiently on the Lord, God will award us.
Tunavyokuwa Kwa sababu tukimsubiria Mungu ataendelea kutuzawadia, kutubariki.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Another example is Jesus.
Mfano mwingine ni Yesu Kristo.
We saw Jesus left his throne and came to earth so that he can be able to save us.
Yesu alikuja duniani akateswa ili aweze kutuokoa sisi.
He lived for 33 years before he fulfilled his purpose.
Aliishi miaka 33 kabla ya matimizio ya lengo lake.
But he also suffered many tribulations. People abused him. Some called him like he has demonic powers.
Alikutana na changamoto mbalimbali mpaka watu wengine wakaendelea kumkashifu, wanamwambia kwamba ana nguvu za mapepo.
But he did not get distracted by what people said.
Lakini hakuweza kukatishwa tamaa na kile kitu ambacho watu walikuwa wanasema dhidi yake.
He endured everything patiently
Aliendelea kuvumilia kila kitu
so that we can be saved, so that he can fulfill the purpose of his Father.
ili tuweze kuokolewa, ili kuweza kukamilisha ahadi za baba yake.
And we saw in the end, after him persisting and persevering everything,
Na tuliweza kuona jinsi baada ya kukamilisha mambo yote kwa uvumilivu
we were able to be saved.
tuweza kuokolewa.
And God gave him the name that is above all names,
Na Mungu alimkirimia jina kubwa kuliko majina yote,
because he persisted and waited patiently.
kwa sababu alikuwa mvumilivu kwa ajili ya ahadi za Mungu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see that here we are supposed to live by the example of Jesus,
Hapa tunaona kwamba tunatakiwa tuweze kuishi kwa mfano Yesu Kristo
so that we can be awarded by going to heaven at the end.
ili tuweze kuzawadiwa na Mungu mwisho wa maisha yetu.
Okay, we're also going to see another example of Moses.
Tunakwenda kuona mfano mwingine wa Musa.
We see Moses was very patient with the Israelites.
Tuliona kwamba jinsi Musa alipokuwa mvumilivu kwa wana wa Israeli.
We saw that at many times when they were going through hard times, they blamed Moses.
Come on.
When they were going through hard times or they faced obstacles, they blamed Moses.
Yes, tuliona jinsi wana wa Israeli walipokuwa wakikumbana changamoto mbalimbali, walikuwa wanamlalamikia Musa.
But Moses still pleaded God upon the Israelites.
Lakini yes, Mungu, lakini Musa aliendelea kuwa mvumilivu na kufanya kwa kadiri ya Mungu, akufanya kwa ajili ya wana wa Israeli.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, we wanted to see on the impatient people, I just mentioned them because of our time. We see King Saul.
Tuliona pia mfalme Sauli.
You see, this person was very impatient, and at the end of the day, he lost his kingdom.
Tuliona kwamba huyu mtu hakuwa mtu mwenye subira. Kwa hiyo na mwisho wa siku aliweza kupoteza ufalme wake.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Also, we see Sarah.
Pia tuliona Sara ambaye hakuwa mvumilivu pia.
She was not patient to wait upon the promise of God.
Hakuwa na subira kwa ajili ya ahadi za Mwenyezi Mungu.
So he made Abraham sleep with his maid so that he can have a child.
Lakini ndio tuliona akamshawishi mume wake ili aweze kuwa na kijakazi ili aweze kupata yule mtoto.
And the outcome was not very good.
Na matokeo yake hayakuwa mazuri.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, so we should pray to God every day to help us to be patient people in our lives.
Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu kila siku ili tuweze kuwa na roho ya uvumilivu katika maisha yetu.
May God help us.
Mungu atusaidie.